Usalama eneo la Bonde la Ufa mapema leo walishiriki ibada maalum ya kuombea idara mbalimbali za polisi katika kanisa Katoliki mjini Eldoret. Maafisa hao kutoka kikosi cha polisi wa utawala, kikosi cha ulinzi wa wanyama pori, msitu na idara ya huduma ya kitaifa vijana NYS walijumuika pamoja kama njia mojawapo ya kuimarisha huduma ndani ya vitengo vya usalama. Maaskofu Selesius Mugambi na Maurice Crowley pamoja na Padri Patrick Wamukoya anayesimamia vikosi vya usalama katika eneo la Bonde la Ufa na Magharibi mwa Kenya waliongoza ibada hiyo.
Kwenda zako jehanamu kwenye moto usiozimika.
It's called Thanksgiving service for all of us, for the good things that God has given us, and especially giving us the chance to serve this country as people who give service in terms of giving security, and that way bringing peace and unity and also joy too. When people are working, they feel the joy of working, being confident that they are at peace.
The conflict is not police engineered. For us, we go to restore. The conflict is communal and it's very local. So for us, we only come to restore what has been perhaps destroyed or disrupted.
He will lead us in praying for these people. We're praying for all the denominations who are here, all the people independent of what they believe religiously, because it is for Kenya